Ameshuhudia vyombo vya habari vingi zaidi tu. Naomba uje upande huu, maanake utakuwa umenisaidia zaidi ukionekana hapa. Upo salama? Umetuona namna gani?
Mungu amekuwa mwema. Kazi nzuri, nimefurahi vile nimesema, inapendeza, inafurahisha, na hiyo ndio njia ya kwenda, manake tunasema influence ya teknolojia katika uandishi wa habari, and that's exactly what we are talking about, that media has moved from ile traditional way of doing that, watu wanaenda mambo ya AI, mambo ya nini na nini. Nafurahishwa kwamba kuna studio ama kuna media house ambayo imeembrace technology kwa njia hiyo, na naomba tuna uzuri pia hapa kuko na vijana na wasichana ambao ni wachanga na ni rahisi kuwafundisha na ni wazuri katika teknolojia. Kwa hivyo kama mnaenda hivyo, nafurahi wanake TV na TV47, Radio 47 ziko katika all the 47 counties. Mnapendwa sana kwa sababu huwa mnapeana kidogo muda mrefu kwa news item na hiyo program ya ugatuzi. Kwa hivyo na sisi tunasema tu tutawasaidia kwa njia yoyote ile, inaweza kuwa sio pesa, lakini kwa njia yote ile ambayo kama tushaongea tayari tutakuja kuwafanyia training ya in-house hapa kwa mambo fulani fulani. Kwa hivyo tumefurahishwa
Naomba niulize hili, changamoto kubwa kwa wanahabari wakati huu ni ile competition iliyopo kwa wale ambao ni bloggers na watu ambao wote wanataka kuwa wanahabari kutoka kule nje kupitia vyombo ama mitandao. Utatusaidia kwa namna gani kuhakikisha kuwa ule ubora wa habari na wanahabari unasalia?
vile tunafanya hivi sasa. Vile unajua sasa tunabadilisha ile code of ethics, tuna update code of ethics of practice of journalism, manake ilikuwa imepitwa pia na wakati kwa sababu ya mitandao vile unasema. But ya pili ni kwamba wewe ni mwandishi wa habari. Mimi hata nikiwa mwenye blog siwezi kublog vile mwandishi wa habari. Sisi tunasema professionalism is the queen, content is the king. Kwa hivyo kama mtaendelea TV47, Radio 47, mtaendelea kufanya nini? Kutoa habari ambazo ni professional, ambazo zinaguza audience yenyu, hamna wasiwasi. Mambo ya breaking news ilikuwa, kumbuka alternative media ilikuwa kuanzia kitambo, yellow journalism na nini, haikuua waandishi wa habari. Kwa hivyo mambo ya blogging na nini haitaua waandishi wa habari. Nyinyi maintain professionalism, mfanye kazi nzuri, mpatie content ambayo audience zenyu zinahitaji. Nobody cares sometimes. Wakenya wangapi wako online? Kwa hivyo mimi nasema tu mkishaendelea kuwa na content ambazo, maanake mahali tulipotelea kidogo ni kupeana content ambazo sisi tunafikiria waandishi wa habari ndio nzuri, badala ya kupeana content kwa audience yetu ile wanataka. Kwa hivyo mkishafanya hivyo hakuna wasiwasi.
Asante sana Victor Bwire kuzungumza nasi siku hii ya leo.
Great day.
Na bila shaka ndio hivyo, tumekuwa tukifuatilia hayo na mengine mengi, tukizungumza na viongozi wote humu nchini. Lakini ambalo ni la kuhuzunisha siku hii ya leo na ambayo nimearifiwa na waelekezi wangu ni kwamba mwanahabari